Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa bwana, lakini tarehe 19 hiyo ni Simba dhidi ya Wydad. Hii ndio mechi yetu kubwa sana ambayo ni kesho, mechi ambayo Simba Sports Club wanahitaji kupata matokeo. Tumetoka mbali kumfuata DJ. Unaona? Kwa mambo atakuwa hivyo. Ahmed Ali anasema iwe isiwe lazima robo finali.
Kwa maandalizi tunayoyafanya, Wydad Casablanca anakufa Benjamin Mkapa, na sio kifo cha kawaida. Tunzeni hii, sio kifo cha kawaida, ni kifo kibaya. Kuna kile kifo ambacho ndugu zako sura hawaijui mpaka watafute alama kwenye paja, sijui kwenye kidole huku. Ndio kifo ambacho anakwenda kukutana nacho Wydad Casablanca tarehe 19. Tumemwandalia dozi mbaya vibaya mno, ni pumzi ya moto, lakini ni moto wa volkano.
Pumzi ya moto, ila moto wa volcano. Hamasa inavyoendelea, wamewachukua wale jamaa Misso Misondo, naona anazunguka nao Ahmed Ali. Lakini mpaka sasa hivi wao hawajanunua tiketi.
Katika wakati huu ndo wakati wa kwenda kuonyesha ule umoja wenu. Najua hii ni moja ya sehemu ya kampeni ya kuonyesha kwamba Wydad Casablanca na kufa na Simba anaenda katika hatua ya robo finali. Sasa wameanza na kampeni. Nakumbuka kipindi kile Simba walikujaga na do or die, wakaja na Wonder. Yes, kwa hiyo zote hizi zilikuwa ni nini? Zilikuwa ni kampeni kuonyesha kwamba Simba anaenda katika hatua ya group stage ama katika hatua ya robo finali. Lakini timu hii wamekuja Simba tofauti kabisa. Wamekuja na uhamasishaji ambao ni tofauti kabisa. Wanamchukua nani? DJ Misso Misondo, wakiamini kwamba ni sehemu ya kwenda kupeleka kwanza hamasa kwa wanasimba, kwa wanachama klabu ya Simba, mashabiki, wapenzi wa Simba na wadau wengine wa soka katika ardhi ya Tanzania, kuonyesha kwamba siku ya kesho Simba anapata matokeo. Na hii ishazoeleka kwa sababu hii ndio hatua muhimu kabisa ya kwenda kuonyesha sasa ule umoja na uimara wa Simba, kwamba Simba of course ni nguvu moja. Tunaionyeshaje katika mchezo baina ya Simba na Wydad Casablanca? Kwa sababu takwimu na ama mahesabu ya Simba ili kwenda katika hatua ya robo finali, maana yake ana mechi mbili za nyumbani. Ya kwanza ni kesho dhidi ya Wydad Casablanca, lakini mechi inayokuja anacheza na Jwaneng Galaxy. Kama akiweza kupata matokeo katika mechi hizo, maana yake moja kwa moja Simba kuna uwezekano sasa akaenda katika mechi yake ya mwisho dhidi ya ASEC Mimosas. Ameshajua kwamba kwa pointi hizi nitakuwa nimeshaenda ama sijaenda. Lakini mechi ambazo ni za kwenda kutengeneza taswira ya Simba kwamba anawezaje kwenda katika hatua ya nusu finali, kwa sababu kumbuka Simba malengo yake sio group stage, malengo ya Simba sio robo finali, malengo ya Simba ni hatua ya nusu finali katika msimu wa 2023/24. Lakini hauwezi kufikia katika hatua ya robo finali kama haujaweza kufanya vizuri katika hatua ya group stage. Lakini hatua ya nusu finali unaifikiaje? Ni lazima uanze kufanya vizuri katika hatua ya group stage, then hatua ya robo finali, baada ya hapo unaenda katika hatua ya nusu finali. Ndio maana sasa hivi kuja ukiangalia Simba amekuja na kampeni yao wakimtumia Misso Misondo na ile group lake la wazee wa makoti, wakienda kuhamasisha katika viunga kadhaa katika jiji la Dar es Salaam, kujitokeza mashabiki siku ya kesho. Na ukiangalia pale kuna wazee akiwemo Hassan Dalali ambaye pia ashakuwa kiongozi pale katika klabu ya Simba na wazee wengine ambao washakuwa viongozi katika klabu ya Simba, wakiamini kwamba nguvu ya wazee hawa ambao ni viongozi wastaafu ndani ya klabu ya Simba nao pia na ushawishi wake wa kipekee kuhakikisha kwamba mashabiki wa Simba wanajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kuisupport klabu ya Simba ili iweze kumuua Wydad Casablanca. Nishasema kwamba mshabiki naye ni mchezaji wa 12 nje ya uwanja. Mnapokuwa uwanjani halafu kwenye majukwaa mashabiki wenu wa upande wa klabu ya Simba wanawashabikia, manake inatoa hata hamasa kwa mchezaji mmoja mmoja kuweza kuipambania timu yake. Lakini nje ya mchezaji, hata benchi la ufundi nao watakuwa na wajibu mmoja mkubwa zaidi wa kuhakikisha kwamba wanafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba wanaweza kuwafurahisha